Sikuwa uchi, nilikuwa na longi.
Alafu umeweka miguu hivi ukamwekelea miguu yake kidogo.
Shida iko wapi?
Kwa nini?
Shida iko wapi? Si Kinuthia pia ni wasichana tu kama wengine, si ni mrembo tu kama wengine, na mimi ni mwanaume na ameniambia I'm cute. Sasa tukikaa na yeye tunapiga story tukikunywa wine.
Anaitwa Jude Magambo.
Ni nani? Ule demu wa Obidan Dela.
Unamjua? Yule wa manzi wa Meru.
Manzi wa Meru ni mrembo. Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to JohncenaSilver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa JohncenaSilver TV. Kawaida yetu kama kawaida. Tuko Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? JohncenaSilver ndani ya JohncenaSilver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. So nawaambia road to 100K subscribers. Kawaida yetu lazima musubscribe. Na kama umesubscribe, Mungu akubariki. Nataka uambie wa subscribe bro before tuanze.
Subscribe.
Wapi?
Oh, si wana subscribe pale wanawatchia hii. Alafu pia subscribe kwa Mtumba Man.
Mtumba manema, Mtumba guy, Mtumba lady.
Mtumba Man, Mtumba Man.
Unajua mbona unasema Mtumba lady?
Nifungiwe na dada yako ama bibi yako kwa room moja sasa. Atatoka kuambia huyo jamaa si mwanamke. Atatoka. Atatoka kuambie matokeo.
Na unajua kuna watu wageni kwa hii channel yangu maybe hawajai kuona. Nataka wakujue.
Naitwa Mtumba Man, nilikuwa nauza mitumba Kisumu roundabout. Nikaitwa Nairobi, sijawahi rudi Kisumu.
Ukasahau njia ya kurudi Kisumu.
Kisumu ndio ikuje.
Nani alikuita Nairobi?
Jalango na Jalango.
Ukakuja Nairobi kufanya nini sasa?
Kwa nini? Story mingi lakini Kisumu acha tu ndio ikuje.
Na naona unaitwa Mtumba Man, eh? Hii ni nini umebeba kwa bag? Kwani unanyonyesha?
Hii ni yangu ya kunyonya. Though sasa hii maziwa imeisha. Yeah, ukiwa pale unataka kunibaia maziwa it's okay. Nibaie tu maziwa kwa sasa hii yangu imeisha.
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 So unanyonyesha ama wewe ndo unanyonya?
Mimi ndio nanyonya.
Na unajua
Mnaweza nitumia kwa M-Pesa. Ya nini? Ya maziwa.
So bado hujai kuwa na pesa kununua simu kubwa.
Ai. Simu kubwa sinataka watu kama nyinyi wa town.
Wewe ni wa Kisumu.
Mimi ni wa Kisumu.
Roundabout.
Mimi ni wa Kisumu bwana.
Na kuna kitu kingine ina trend saa hizi bro sana. TikTok wapi, Instagram, Kinuthia.
Amefanya nini?
Nimeona kama hujavaa nguo mko na Kinuthia mmeketi tu hapo kwa room.
Ongea vizuri. Umeona kama tujavaa nguo ama kama sijavaa shati?
Kama hujavaa nguo.
Unajua ukisema hiyo kama umesema niko, nisikie huko anasema uko nduthi. Uko nduthi, yani uko uchi. Ama ni ndese, uko ndese. Nduthi ni pikipiki. Sawa, uko ndese. Si kuwa uchi. Nilikuwa na longi.
Alafu umeweka miguu hivi ukamwekelea miguu yake kidogo.
Shida iko wapi?
Kwa nini?
Shida iko wapi? Si Kinuthia pia ni wasichana tu kama wengine, si ni mrembo tu kama wengine. Na mimi ni mwanaume na ameniambia I'm cute. Sasa tukikaa na yeye tunapiga story tukikunywa wine. Shida iko wapi?
Na before tuendelee, watu wajue tuko JKIA National Airport, ndio Kenyatta International Airport.
Ya, niko Jomo Kenyatta International Airport. Usiseme kwa ufupi, nataka utoe hiyo jina vizuri.
Ebu ambie tuko wapi saizi?
Tuko Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Yes.
Tunafanya nini hapa?
Tunangojea Obidan Dela.
Obidan Dela ndio nani?
Obidan ule ex wa nani?
Manzi wa Kibera.
Ex wa Manzi wa Kibera, ule alikuwa anakula matope ya ukuta.
Umesahau ex nani? Ex girlfriend.
Ex-wife, si ex-girlfriend, ex-wife. Walioana wakafanya harusi.
Ex husband.
Harusi ni ujinga by the
Ni husband not wife.
si sasa Manzi wa Kibera ni ex-wife. Manzi wa Kibera anakuaje ex-band? Ati ex-band, ex-husband, ex-husband.
Sasa tuache Obidan kwanza, eh? Obidan bado tunamngoja ashuke hapa. Si ni kushuka ama naona kama ni kama kuna jam, mbona hajafika?
Ni kama kuna jam hiyo ndege alikuwa anakuja nayo. Sijui
Sasa turudi kwa Kinuthia. Mlikuwa mnakunywa wine kwake kwa nyumba.
kwake kwa nyumba. Baada ya kukula.
Nini?
Kukula.
Oh, kukula tu. Alikuwa amepika.
Pizza.
Na kuku.
Mara ya kwanza kukula hiyo, ni mara ya kwanza kukula man.
Si mara ya kwanza, ingine niliwahi letewa nikikuja Nairobi nikatapika. Ya jana sikutapika.
Ni Jalango alikuja nayo.
Jalango alinunulia tu nyama na kuku mimi na mama yangu.
Na saizi unaishi wapi? Ama mnapanga kuishi na Kinuthia?
Siku. Hii maisha ni ngumu sasa, ukipata mtu anakuweka vizuri bwana, vumilia hapo. Kama ni Kinuthia ataamua kuniweka vizuri, acha tu nivumilie. Maisha ni ngumu. Je, huku nje mtaongea tu, lakini kwa ground hakuna mtu atakulipia rent Nairobi.
Different. So kama Kinuthia, so Kinuthia akiamua kukuweka kuweke.
Shamba la mawe. Mimi ni nani nikatae? Hey, wewe sasa ukiwekwa utakataa. Vijana wangapi Nairobi? 80% wa vijana Nairobi wamewekwa na wamama na wanaume wengine na wanaishi.
Na sasa unajua wewe ni mwanaume, Kinuthia ni mwanaume. Uko ready kuwekwa na mwanaume?
Nani amekwambia Kinuthia ni mwanaume? Nani amekwambia Kinuthia ni mwanaume? We ni mama yake. Wewe ni mama yake. Wewe unajua kama Kinuthia ni mwanaume?
Ah, Kinuthia ni mwanaume.
Nani amesema?
Si tunajua Kinuthia.
Ni wapi imeandikwa?
Kinuthia hatujajuana naye saizi. Tumejuana naye hata kama hajakuwa na Instagram, TikTok.
Hebu mpigie simu sasa umuulize kama yeye ni mwana. Kama ni mwanaume hata simu yake sitawahi chukua tena.
Nimpigie simu sahi.
Hebu ulize kama yeye ni mwanaume.
Leta simu.
Yangu huwezi piga juu sina credit.
Leta simu. Leta hiyo simu.
Mpigie umuulize kama yeye ni mwanaume.
Uko saizi yako wapi sahi?
Ako kwa nyumba, alikuwa ameniambia anakuja.
Anakuja hapa. Oh, Kinuthia.
Aliniambia Obidan ni rafiki yake pia anataka kusalimia Obidan.
Kinuthia, eh? Hatujajuana saizi, unaona? Unaona mpaka hii namba imeseviwa kitambo. Acha nipigie na namba yanajua.
Unafanya kazi kwa M-Pesa?
Mimi? Kwa nini?
Si simu ni ya M-Pesa.
Hii. Huyu ni kijana wangu, sijui kama atashika. Sasa shida ni sauti yake inakuwa ya dem. John Cena. Huh?
Kama ni mwanaume hata mimi sitawahi chukua simu yake.
So nataka nimuulize Kinuthia, wewe ni mwanaume? Atasema yeye ni mwanaume. Namuita bro. Ana drive sio? Ama wana drive kwa nyumba?
Alikuwa anakuja, labda anakuja, ana drive, anaendesha. Yaani ana drive.
Anaendeshwa. Sasa naona ashiki simu, eh? Ashiki simu. Maybe alikuwa anakuja kutumngoja huko tumuulize akiwa hapa.
Anakuja.
So ni mwanamke, hata tuassume tuache ni mwanamke.
Lakini ni mwanamke. Mimi ndio mwanaume amevaa nguo ya wanawake.
So uko ready kudate na yeye, si ndio?
Nilisema nitaamua, si ati nimesema niko ready, nitaamua. Sasa si uamuzi ni wangu.
Na Kuna mtu anaitwa sijui kama ni demu ama ni mwanaume anaitwa Jude Magambo.
Ni nani? Ule demu wa Obidan Dela.
Unamjua? Yule wa manzi wa Meru.
Manzi wa Meru ni mrembo. Umeona Manzi wa Meru kweli? Niliona pale kwa Obidan ni mrembo sana. Lakini Jude ule wa National Theatre.
Ndio huyo sasa anaitwa manzi wa Meru.
Sasa ule ni mwanaume. Kinuthia ni mwanamke. Yeah.
Ama ni Kinuthia ananipigia. Acha tu confirm kama ni yeye. Halo? Halo?
Mama.
Si Kinuthia. Ni demu.
Simu kama hizi unatembea nayo town, no. Uko proud Nairobi. Na umekaa Nairobi.
Sasa yangu na yako unaona zinafanana. Hebu yako. Yangu ni line 3.
Hii ni mpya.
Na umeweka kwa matiti ndani.
Hii bado unasema uko Eric. Hivyo ukiomba msichana namba hii ndio naomba nao namba.
Mimi nakuona nimekwambia wanaomba wasichana namba.
Unajua eri mimi huwa siombi namba.
Mimi kitu yenye najua ni hivi, mwanaume ukiomba namba maybe kama yani ujitambui. Mimi siwezi omba mwanamke namba. Tafuta pesa mwanaume, kuwa na pesa, tafuta pesa, mademu atakuomba namba. Ni kweli?
Wewe uko na pesa.
Sasa sijasema niko na pesa. Ile
Nimeuliza.
yenye niko nayo inatosha mademu kuniomba namba.
Kama uko na pesa basi maziwa yangu imeisha, nunulia hata maziwa ya 500 hapa. Nunulia tu maziwa ya 500.
Sasa 500 ndio maziwa inajaa hapa.
Maziwa sasa ni expensive.
Maziwa ya 25 inajaa hapa.
Ya 25 pia yetu tukupike nayo chai ukunywe.
Sasa hizi uko na dem, si ndio? Uko na dem.
Wewe unataka kununua maziwa, acha anunue maziwa.
Uko na mrembo?
Eh?
Uko na mrembo?
Niko single lakini Kinuthia ananitaka.
Na Jude Magambo naye maybe unajua anapenda Obidan mbaya sana.
Nimesema Obidan ananitaka pia. Nimesema Kinuthia.
Jude Kinuthia. Na wewe umekuja kufanya nini kwa Obidan?
Nimekuja kupokea nani?
Ama unampenda na hatujui?
Nimekuja kupokea Obidan, alikuwa USA. Amekuja ameniletea mali yangu. Kuna vitu ametumwa na mafans wangu wa majuu aniletee. Sasa ndio nangoja akuje.
So Obidan tunamngoja. Ukiona tuko airport bado tunasubiri Obidan Dela. Kijana wetu wa nini, ex husband to Manzi wa Kibera.
Ule msichana alikuwa anakula udongo ukuta.
Ndio na ikajaa kwa tumbo.
Ikakuwa mimba.
Na mimba ni ya nani by the way?
Obidan.
Mimba bado ako naye.
Si mio usiwahi ingilia kati ya watu wawili
Waliolala kitanda moja wakajifunika.
wakapumua hewa moja. Unajua unachafua hewa, mzee wako anasikia hiyo hewa, pia wewe unasikia hewa. Mzee wako anachafua hewa ndani ya blanketi moja. Sasa akili yenu yote na usiwahi ingilia kati ya watu wawili bwana. Usiwahi.
So hakuna venye unaingilia Manzi wa Kibera. Haujui.
Sijui. Hata sijui kabisa.
Hapo nimependa majibu yako Dunga.
Kabisa. Kati ya watu wawili achana naye.
Hapo unajibu kimwanaume. Achana nayo. Na naona wewe ni
Unaweza ona saa hiyo Obidan anatafuta mwanamke mwingine, kumbe
na wewe ni na, ehe. Niko chini sana.
Uko chini, mimi niko juu. Inalingana.
Sasa ama nisimame hivi.
Hii ni baraka. Hujaisikia urefu ni baraka, ufupi ni laana.
Hebu tupigie nini hapo useme mtumba ni pesa ngapi?
Ng'ara wasema unapenda wa baba jamani, we don't give a about it baby. Ya kuomba mzee msamaha, ona za atacho. Ya kuenda kuona sponsor alipe rent jamani. Ya kuenda sleepover kwa boyfriend mgeni jamani, lazima uende kitu sexy. Kama mmeboekana na yeye jamani, enda na longi na uvae longi nyingine ndani na tight jamani, na baika yote. Ai jamani, we ng'ara tu. Ng'ara waseme uko wash wash. Ng'ara waseme uko Illuminati. Ng'ara waseme umeuza figo. Ng'ara waseme unaishi na mumama Runda. Nani amewazuia kuishi Runda jamani? Sasa ukiishi Runda hata njaa usikii.
Na wewe unaishi wapi?
Oyole.
Unaishi Oyole.
Oyole. Nitapata tu mama hivi karibuni.
Na naona YouTube yako ime grow vizuri.
Yes, watu wa subscribe kwa my YouTube channel inaitwa Mtumba Man.
Naona uko 20K subscribers.
Yes, nazidi kugrow tufike 100K pia mimi nipate ile sahani watu wanapewa.
Unataka sana kijiko ya mchele.
Ile sahani inakuja na box na kuna kitu ina sign hapo katikati silver.
So ukipata ile sahani unaenda kuiuza.
Sasa huyu mbaba mkubwa amesimama kwa jua anyeshewe jamani. Hey.
Mwambie atoke kwa jua.
Toka kwa jua, ni jua ama mvua? Unanyeshewa, si mnanyeshewa? Haya.
Nyinyi mnanifurahisha bana. Sasa fanya hivi, nataka kumaliza hii show.
Lakini airport ni mzuri.
Hebu ni mzuri. Kuna siku nyingine uliwahi panda ndege.
Lakini sijawahi Mombasa, Kisumu, Nairobi.
Ulienda wapi? Ng'ara wasema umependa wa baba.
Ng'ara wasema unapenda wa mama, sida iko wapi? We don't give a about it baby. We ng'ara tu.
Na sasa nataka advice gani unaweza pea Jude Magambo? Huyu ni mwanamke mwenye anasema ni dem.
Maisha ni wewe. Fanya ile kitu inakufurahisha, usisikie watu. Usisikie watu.
Na Kinuthia na yeye
Sasa hata ukiamua kula nyoka, kula. Ukiamua kuwa na mubaba, kaa na mubaba, ile kitu inakufurahisha fanya.
So Kinuthia atakuweka nini wafurahishwe kabisa wote kabisa.
Kinuthia akikubali nikae na yeye, silipi rent, nakula vizuri. At least hata naweza naona. Unajua dawa ya baluni ni sindano. Na si unaona Kinuthia anakaa baluni. Sindano yake ndio hii hapa.
Na amebeba eh?
Ako sawa.
Na ndio maana unampenda.
Ananitaka, nafikiria kama nitakaa na yeye ama sitakaa na yeye. Si yeye tu ananitaka.
Sasa tunataka kumalizia eh? Hebu maliza, sijui utamalizaje.
Yes jamani, mi ndio naitwa Mtumba Man all the way, all the way jamani. Wengine sasa wananiita Type C.
Sana sana wanamama wa Nairobi wanaita type C cause I'm unique, rare to find. Content yangu ni tofauti. Always funny. Sijui nijisifu aje tena.
Sema wewe ni mama.
Kwani unanitaka? Hiyo hapa kwa mimi ni mama umekazia sana, unanitaka? Hawa wanawake wote wa Nairobi wa umeacha, ni mimi tu nataka jamani. No wonder wenyewe ukiwa na simu kama hiyo utataka tu watu kama mimi.
Unaona wewe umevaa mama.
Nimekauka, nitakusaidia. Tafuta mtu kama Kinuthia. Mtu ako na mwili ameumbika vizuri.
Na hao mademu wenye wanapenda Obidan, naona ni serious wanampenda.
Unajua sasa hivi watu wako njaa, wasichana wengi wako njaa. Ubida na sisikie. Wasichana wengi wako njaa sasa hivi wanatafuta tu pahali watakula ya bure.
So wanataka pesa ya Obidan.
Wanataka tu pesa. Unajua walisikia Ubida na anatoka USA California. Wanataka tu hiyo pesa anatoka nayo huko. Ndio maana pia mimi nangojea tu Ubida hapa nimalizie mambo yangu yenye ametoka nayo huko, amepatiwa na mafans alete. Anipatie tu hapa. Juu najua akitoka hapa wanawake wanamngojea huko nje vibaya sana. Anaweza tumia mali yangu kuseduce. Hii ni Nairobi.
Sasa.
Ya, mimi naogopa sana vijana wa Nairobi.
Ha, nipewe kama mama.
Pole pole, mimi sijakula bwana. Pole pole.
Sawa sawa. Sasa wewe ambia watu waende kusubscribe kwa YouTube yako. Shika mic.
Yes. Kwa majina naitwa Mtumba Man, wengine uniita Type C. Nilisema wamama wang'are kabisa, ndio wababa wakuje kwa maisha yao waweze kulipa rent kwa urahisi. Wengine uniita Type C, wengine uniita Ng'ara, na wale wananiita Type C unaweza tuma kitu kidogo kwa M-Pesa yangu. Nimeingia muziki, YouTube channel yangu ni Mtumba Man. Asanteni, subscribe, like and comment. Yeah, Kiswahili pia najua. Ting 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 ting. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Ting ting ting. Ng'ara wasema unapenda wamama and we don't give a about it baby. Kawaida yetu kama kawaida.